Maji yapite kipindi cha mvua, lakini mkandarasi mliyempa kazi ya kutengeneza barabara anachukua udongo katikati ya barabara anakwenda kuziba mitaro. Sisi kama wabunge tuna nafasi, na mimi kama mbunge huwa pia natoa nafasi ya kuwaeleza wananchi wangu umuhimu wa kulinda barabara, lakini na nyinyi pia nadhani mnapowapa kazi wakandarasi muambie wasio wanaziba barabara. Lakini lingine ambalo na changamoto kubwa, hakuna matoleo maeneo mengi. Kwa mfano sasa hivi nimempa mkandarasi, ameanzia Handeni, amekwisha pita, yuko katika jimbo langu, lakini hakuna matoleo ya kupita maji, kwa maana mvua ikinyesha barabara zile maji yanatuama katikati ya barabara. Ni lazima utoe matoleo pembeni kuruhusu maji yasituame katika nini? Katika barabara. Lakini la mwisho nisichukue muda, ni kwamba swala la sheria, mmezungumzia namna ya kupandisha hadhi barabara zetu, na nikushukuru injinia kwamba umezungumzia kwamba taarifa ipo kwa Mheshimiwa Waziri. Sisi tukuombe kama kwa nafasi yetu kama wabunge kwamba taarifa hiyo imechukua muda mrefu. Nakumbuka wataalamu hawa walifika jimboni kwangu na maeneo mengine katika mkoa wa Tanga, na nilikuwa nakusumbua sana kwamba kuna barabara za wilaya ya Kilindi zina sifa ya kupanda hadhi. Sasa kuchukua muda mrefu ni kuwaumiza wananchi wetu, na mimi nina barabara kubwa mbili ambazo binafsi nadhani zina sifa za kupanda hadhi. Ni barabara ya Kwediswati kwenda Sauni ambapo kuna hifadhi ya taifa ya wanyama. Kwediswati kwenda Sauni kwanza inaunganisha wilaya ya Kilindi na wilaya ya Simanjiro, lakini pia ipo hifadhi ya wanyama inaitwa hifadhi ya Handeni. Lakini pia ipo barabara ya Muungano, Kwinji Muungano, inakwenda mpaka Kime, inaungana na barabara kuu, kwa maana inaunganisha barabara kuu mbili, barabara ya kutoka Handeni kuja Kibirashi hadi Kiteto hadi Singida. Lakini barabara hiyo ukiitengeneza au ukiipandisha hadhi itaweza kuungana na barabara kuu ambayo inatokea Negero kwenda hadi Gairo. Kulikuwa naomba pia barabara hiyo iweze kuangaliwa kwa jicho la huruma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani niende moja kwa moja kwenye lengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna barabara ambayo kila kikao huwa naizungumzia. Barabara ambayo inaanzia Mlalo, inapitia Ngwelo, inakuja Mlola, Makanya, Milingano hadi Mashewa. Kwa maana hiyo barabara ile inapita zaidi ya majimbo manne. Mimi naitwa Shabani Omari Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto. Lakini eneo kubwa liko kwenye jimbo la Lushoto. Barabara ile nadhani mzee Shekifu baba yangu ni shahidi, alianza kuiombea. Na pia kuna barabara nyingine inaanza kutoka Dochi hadi Ngulwi, hadi kupitia Ngulwi hadi Mombo, kilomita 16. Hii ambayo nimezungumzia ni kilomita 47.7. 47.7 ambayo inaanzia Mlalo, Ngwelo, Mlola, Makanya, Milingano hadi Mashewa. Barabara hii ni muda mrefu sana inaombewa, na barabara hii kwa kweli ina sifa zote za kupandisha kazi na maombi yashapelekwa kwa muda mrefu sana. Sasa nimesimama ili niulize, kwa kuwa barabara hii maombi yake yameshapelekwa kwa muda mrefu sana, sasa je, nianze upya au meneja wa TANROADS mkoa awasilishe yeye moja kwa moja, sisi tuache kuwasilisha hilo, kwa sababu tayari nadhani maombi hayo yako mezani kwake.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.